Najua katika habari ya kutoa halijawahi kuwa jambo jepesi sana kiivo, kama ambavyo wakati mwingine tunatamka, tunapanga, tunaweka. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuweka mipango, lakini mipango ikashindikana kutimilika. Kuna kijana mmoja alikuwa ni tajiri sana, na huu ni mfano tu kwenye Biblia ambao kijana huyu alibahatika kukutana na Yesu Kristo. Akamuuliza Yesu Kristo, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Kwa maana ya kwamba kama ni masuala ya amri nimezishika zote tangia utoto. Yesu Kristo katika mazungumzo yale anamwambia, nenda uuze kila ulicho nacho uweze kugawa kwa maskini. Yesu Kristo alichokipandikiza ndani yake ilikuwa ni kuchukua kila alicho nacho aweze kukitoa kwa ajili ya wengine. Jambo hili lilikuwa ni gumu sana. Biblia inatuambia kwamba kijana yule aliweza kunung'unika na akarudi nyuma. Yaani ndani ya moyo wake aliona kwamba hili jambo haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Yaani niuze kila nilicho nacho nibaki kuwa katika hali ya umaskini na mimi niwagawie, alafu ndo nimfuate Kristo, nitamfuataje kama sina kitu? Aliona kwamba haiwezekani. Sasa kwa kuwa ni mwanzo tu, tunahitaji Mungu wetu kuweza kumtumikia pamoja na mali tulizonazo. Kutumika hakutaishia tu kwamba sisi tuweze kujitoa kwa nguvu zetu tu, bado hapana. Inahitajika na kila tulicho nacho tuweze kumtumikia Mungu, tukijua ya kwamba vyote yeye alivyotupatia ni mali yake. Ziwe ni fedha, anasema ziwe ni dhahabu, yawe ni magari, yawe ni majumba mazuri, uwe ni uhai, vyote ni mali yake. Kwa hiyo katika kumtumikia lazima vyote hivi tuweze kuondoka navyo kwa pamoja na tuweze kumtumikia tukiwa navyo pasipo kuviacha nyuma. Inamaanisha leo hii mtu anayemtumikia Mungu huwezi ukatenganisha juu ya utumishi wake pamoja na utajiri alionao. Huwezi ukatenganisha kumtumikia Mungu pamoja na mali alizonazo. Huwezi kumtumikia Mungu pamoja na nyumba alionayo, familia alionayo. Biblia inasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haya yalikuwa ni maneno ya Yoshua. Anaonyesha ni kwa namna gani katika kutumika huwezi ukaenda peke yako, lazima kila ulicho nacho. Anapozungumza na mimi na nyumba yangu, ni vyote tu alivyo navyo. Ni sehemu anatambua ya kwamba ni wajibu ambao kila alicho nacho kinahitajika kuambatana katika kutumika. Sasa hilo ndilo tunalotakiwa kulitambua kama kanisa, na Bwana awabariki. Amen.
Amen.